Chama cha Mapinduzi, taarifa ambazo zimewasilishwa kwenye mitandao ya kijamii sio sahihi. Ni taarifa ambazo sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mwanga hatukuzifanyia kazi kwa kiwango hicho. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ibara ya 79, Halmashauri Kuu ya CCM ya wilaya imepewa wajibu wa kuangalia mwenendo na vitendo vya wanachama pamoja na viongozi katika wilaya, na inapolazimu inatoa mapendekezo yake kwa vikao vinavyohusika juu ya adhabu ambazo wanachama wanastahili kupewa. Aidha, kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili ya chama chetu, hakuna adhabu ya mwanachama kusimamishwa wanachama, bali kuna adhabu ya kuachishwa wanachama wa CCM na pia kuna adhabu ya kuachishwa uongozi au kufukuzwa uongozi. Na adhabu zote hizo hazitolewi na wilaya, bali zinatolewa na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa ama halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Na kwa maana hiyo nataka kuwaambia kwamba hakuna mwanachama au kiongozi ambaye ameshasimamishwa uongozi kwa mamlaka ya halmashauri kuu ya wilaya. Ikilazimu kutokea hivyo, hatua hizo zitachukuliwa na mamlaka ya ngazi ya juu. Sisi kama wilaya tunatoa wito kwa wanachama wetu ambao labda kwa vikao vya ngazi ya chini wameweza kufanyiwa hivyo, basi wakate rufaa kwenye ngazi ya wilaya. Lakini kama yupo mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye amepewa adhabu hiyo na mamlaka yetu ya ngazi ya wilaya, ni haki yake kukata rufaa kwenye ngazi ya mkoa. Huko ndiko ambako haki za wanachama wa CCM zinapatikana na sio kwenye magazeti. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ni vema wanachama wetu watambue mamlaka ya chama, sio nje ya chama. Watambue mamlaka zilizoko ndani ya uwezo wa chama chetu na kwamba haki zao zote ziko ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, na katiba hii inatafsiriwa kwenye vikao vya ngazi ya wilaya na vikao vya ngazi ya mkoa na vingine vinavyoendelea kwa ngazi ya taifa pia wanaweza wakaendelea pale ambapo hawataridhika kwa ngazi ya mkoa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwaombe waandishi wa habari tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba wananchi wanapata au wanachama wanapata taarifa sahihi ambazo zinathibitishwa na viongozi wa maeneo husika. Vinginevyo hali hii inaweza ikaleta taharuki ndani ya wilaya kuonyesha kwamba hali si shwari, lakini niseme katika wilaya yetu hali ni shwari, tulipata ushindi.